Kwenye stage ulikuwa na wasiwasi au ulikuwa una shauku ya kupanda kwenye stage kwa ajili ya kufanya kitu ambacho labda watu walikuwa wafahamu kwamba unacho, au ilikuwaje?
Sikuwa na shauku sana, ila nilikuwa natamani siku moja na mimi nipande pale, kwa sababu nilivyofika pale kazini niliambiwa kuna karaoke, nilienjoy sana kwa sababu napenda kuimba.
Okay.
Ya, na nilivyoitwa siku ile kwenye stage pia nilienjoy kwa sababu nilitamani niimbe. Ya, nilitamani niimbe, lakini Jumatano ile ya karaoke sikupata kuimba vizuri. Kwa hiyo nilivyopanda kwenye stage nikaimba, yani nikaenjoy, nikajua tu watu wamenisikiliza vile nilipania. Ila sikuwa na shauku sana, lakini
Watu walikupokeaje baada ya kuimba? Yaani wakati unaimba uko stejini pale, wale watu ambao walikuwa mbele yako walikupokeaje?
walinipokea vizuri, nashukuru, hawana ubaguzi. So mabosi zangu wote walinipokea vizuri, so wafanyakazi wenzangu walinipokea vizuri kiukweli.
Okay.
Yeah.
Sasa safari ya mziki ndio imeanza au vibana?
Yes.
Matarajio yako yanaona wapi?
Yanaona mbali, yanaona mbali ki music. Natamani nifanye kitu kikubwa, yani kizuri pia. Niwe msanii mmoja wa wasanii Tanzania.
Okay. Ngoja sasa tukuwekee biti tuweze tujue kweli kinachozungumzwa kipo au vibana. Ngoja tukuwekee biti moja tuone jinsi ambavyo sana kama kawa mwanadada mkali bana, tuko naye kwenye DSM Flavor siku ya leo kama kawa.
Sawa.
Sasa umeniambia unafanya kazi ya uhudumu wa baa au sio bana?
Yeah.
Ugumu unaoupata kwenye kazi yako kama mhudumu, hebu kuwa balozi ya wahudumu, unadhani watu ambao wanawadharau watu wanaofanya kazi kwenye baa unataka kuwazungumzia vipi wewe?
Cha kwanza wawe na heshima, ni kazi kama kazi nyingine tunafanya kwa sababu ni kazi pia. Kwa hiyo wawe na heshima na wahudumu wa baa, yani sehemu zote waheshimiwe, kwa sababu huwezi kumdharau usiyemjua, sio kutokana na kazi yake, sio kutokana na nini. Inabidi mtu ukimuona umuone tu na usimhukumu kwa chochote kile.
Okay.
Yeah.
Daniana, ni kitu gani ambacho wewe huwa kinakukwaza kutoka kwa wahudumu wenzako? Tabia gani ambazo huzipendi ambazo huwa zinafanywa na wahudumu wa baa unahisi kwamba zinawachafuria nyinyi ambao mnafanya kazi kwenye baa na mna malengo makubwa?
Cha kwanza ni pale yani unaposababisha kudharauliwa, na pili ile yani kila kila mwanaume anayekuja pale unataka awe wa kwako maybe yani hivyo ndio tabia ambazo wanachukia, na ile wafanyakazi wenzangu maybe yani ile kutoka toka kila siku na mwanaume, hiyo inanikera. Huwa napenda kama mhudumu, yani sawa we ni mhudumu, labda mtu atakuja atakwambia na kiasi fulani cha pesa, njoo tutoke.
Okay.
Yani ulizike na mshahara wako, ile pesa ni ya kwake, mwache enjoy kivyake. So kila siku aje mtu nina pesa uende, nina pesa uende, nina pesa uende, hiyo ndo ambayo sipendi.
Kumbe zipo hizo eh?
Zipo ya.
Na kuna wahudumu ambao wanafanya hivyo sio kitu kizuri, Daniana anasema kwa namna moja au nyingine. Sasa nataka tukusikie Daniana kwenye nyimbo nyingine tofauti au sema na hii ambayo umetuimbia. Nyimbo beat tutakuwekea ile ile, lakini nyimbo upite na nyimbo nyingine ya kwako ya nani, changanya mafaili unavyotaka, onyesha kipawa chako kama ni mhudumu wa baa, lakini una kitu kingine cha ziada ambacho unaweza kukifanya na watu wakajua kabisa kwamba una talent. Na kama mtu anataka kukusaidia, akusikie kwanza, aweze kuona ubora ambao umeuonyesha hapo, ili aweze kutoa huo msaada kwako wewe, ili uweze kufikia ndoto zako. Au bana, ngoja nikuashie beat hapo tuone inakuaje.
Yeah.
Twenzetu humu. Let's go. DSM Flavor.
Changamoto napitia, ila najua yatapita.
Yes.
Hayawezi kunitisha, hata mkisema siwezi waza.
Yes.
Ni maneno mmeumbiwa, semeni najua mtachoka mtalala. Oh, yangu yanazidi songa, na waahidi na nitaendelea. Hapa nilipofikia ni mwanzo, mbele nakoelekea ndo moto moto.
Ah.
Tena so kwamba najidai, oh, ila nawaambia ukweli mjue ndivyo, usije mdharau siyemjua. Jui kesho yake wapi utamwona tena, usije mdharau usiyemjua.
Waue.
Daniana kutoka Mpo Africa.
Jui kesho yake wapo utamwona.
Yes sir.
Yeah, nimetafuta kazi ya kufanya, mpo Afrika, leo unaniona naimba.
Woo.
So kwamba sikutaka pia, ila nimeridhia kwa sababu ndivyo ilivyopangwa. Wenda nikawa muhudumu wa baa ukanicheka, ila ni kazi najiingizia riziki.
Woo. Yes sir.
Sije nidharau ukaniona kama fala, sije kukutana na shimbe iwepo.
Daniana DSM Flavor.
Kazi ni kazi tu, leo niko hapa nakwambia mudumu mwenzangu, songa mbele, achana na maneno ya watu, jiheshimu tu, ili siku moja Mungu akone.
Yes sir. Woo.
Yeah.
Hatari. Hapana, ni noma na nusu kama unamsikiliza dada ana uwezo mkubwa sana kwa namna moja au nyingine. Au vibana? Hivi hii ngoma zako huwa unaandika au unafanya papo kwa papo?
Sijawahi kukaa kuandika kwenye daftari.
Okay.
Nawekewa biti naimba.
Kwa hiyo ngoma ambayo ulikuwa unaimba ni hapo hapo imetoka au vipi?
Yeah, ni umenipa biti, nimeimba.
Hebu twende kwenye biti nihakikishe kweli ninachokisema ni kweli. Hebu twende kwenye biti.
Like, ooh, yeah. Yeah. Siwezi kusema ninakujua sana, maana ndo kwanza nakuona.
Woo!
Siwezi sema mimi nakufahamu sana, maana ndo kwanza tumekutana.
Woo!
Hey. Taka nikwambie wapo naishi, tuonane, nikufuate, tuongee.
Aha.
Yeah. Maana umenivutia, umenichanganya, nilivyokuona nimepagawa. Natamani nipate kanamba baadaye tuongee kitu zuri baby.
Woo!
Maana nakufeel good, yani nikikuona nachanganyikiwa.
Anaitwa Mponjoli Mwakabana. Yes sir.
Vile nakufeel good, yani nikikuona nachanganya. Baby nielewe, ebu nielewe, wewe nielewe, mwanzi nielewe, yeah.
Woo! Yes, yes sir. Noma. Ngoja, ngoja, ngoja. Labda umebahatisha. Mimi nataka uimbe, au sio bana? Uimbe, uimbie Global Radio. Global Radio, Global Radio. Hebu twende na biti ndio hii.
Okay.
Global Radio ndani yake kuna mtu anaitwa Amosi, naye atajwe jina, au sio bana? Lakini ndani yake kuna mtu anaitwa GM Abdallah Mlisho, naye atajwe jina.
Dear.
Nataka nione uwezo wako hapo. Let's go.
Oh na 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 na. Yeah. Global Radio wanawakilisha Tanzania kila siku, oh, oh, wanashika nafasi namba 1.
Yes sir.
Global Radio wanawakilisha Tanzania kila siku, oh, oh, wanashika nafasi namba 1. Amosi mtangazaji mzuri na wengine wamo bado wanafanya vizuri kila siku.
Woo!
Sikiliza Radio Global, Radio Global, sikiliza Radio Global upate burudani nzuri.
Global,
Sikiliza Radio Global, yeah, radio, oh, sikiliza radio pate viburudisho vizuri na vipindi mbalimbali.
Global, Global, Global.
Yeah, yeah.
Mapito yanafuata eh? Bana, noma sana huyu dada bana, au sio bana, ni mmoja kati ya dada wenye kipaji sana. Huyu dada ni mhudumu wa bar, lakini ana uwezo mkubwa sana kwenye mziki wa Bongo Flava. Nimefurahi kile ambacho unakifanya, au sio bana, nimefurahi kile ambacho unakionyesha, lakini pia nimefurahi uwezo wako wa kuweza kutunga mashairi hapo hapo ambapo upo na yakakaa sawa sawa, au bana, kimoja kati ya kitu kikubwa sana ambapo wasanii wengi wa kike wa kibongo hawawezaji. Hata kama wanaweza basi sio wengi. Wewe ni mmoja kati ya wadada ambao una uwezo mkubwa sana. Nimeona uwezo wako kwenye kuimba na kulinganisha kama na mwanadada Ruby hivi, au sio bana? Zile melody unazopita nazo na vitu kama hivyo, au sio bana? Unajiona wapi ndani ya miezi mitatu kutoka leo ambapo umepata nafasi ya kufanya interview hapa?
Najiona mbali vile Mungu atanisimamia.
Okay? Sasa mimi nataka uniimbie nyimbo kidogo. Najma Collection, Najma Collection.
Najma Collection. Najma Collection.
Collection.
Twende au.
So sorry. Najma Correction.
Ya.
Yaani ni mwimbie vipi?
Najma Collection wanahusika na masuala ya uzima, kuuzauza vyombo vya ndani nini na nini. Waimba Najma Collection.
Yeah, okay. Hey, hey. Niko tena nawakilisha. Najma Correction wanakupatia bidhaa nzuri.
Yes.
Najma Correction, wasiliana kwa mawasiliano mazuri, wakupatie kile unachotaka na popote utapotaka, wakuletee kila kitu unachotaka na popote utapotaka.
Wow. Yeah. Yes.
Najma Correction wanakupa bidhaa kila siku nzuri zile utazopenda.
Bana umetisha sana.
Hey, yeah. Najma Correction wana bidhaa nzuri tena za kudumu za kushine.
Asante, asante, asante. Bana noma na nusu kama Amos, umemsikia mtoto huyo au vipi bana? Mmoja kati ya wadada wenye kipawa kikubwa sana. Najma Collection mwenyewe yule pale Big Boss sasa bana, kama kawa. Inawezekana akawa ni mchongo. Najma bana anaenda kumtunza dada bana. Big up to you my sister.
Thank you. Thank you brother.
Love ya kutosha na nini na nini na nini na nini, mzuka ni kama mwingi kama kawa. Bana sisi tunamalizana na wewe au vipi bana? Neno lako la mwisho kwenye DSM Flavor, nafasi uliyopewa, kama unashukuru sawa, lakini pia kama una watu unataka kuwaomba wakusaidie ili uweze kusogea kwenye game, itakuwa ni mpango mzima, kwa sababu nafasi yako ya kwanza Global Radio, kipindi cha DSM Flavor kinaanza kukuonyesha kwa Watanzania. Unaonekana kupitia Global TV Online, lakini pia unasikilizwa kupitia Global Radio sasa hivi. Waambie
Mimi naomba tu wanisaidie kwa hichi ninachokifanya, wakione kama walivyoona wengine na wakafika pale wanapohitaji. Naomba na mimi wanitazame kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu napenda na sihitaji kuchelewa, kwa sababu yani ni kitu ambacho nakifikiria muda wote, kwa sababu hata kuimba kwenye sijaanza leo, lakini sijai kuwa mwimbaji wa kuachia ngoma sehemu yoyote ile. Nimekuwa mwimbaji wa hivyo kama kanisani praise naimba sana, karaoke naimba. Kwa hiyo kwa sababu naimba kitu ambacho kipo, na nahitaji msaada kwa watu ambao watanitazama kwa hili ninalolifanya na hichi kipaji changu. Sitaki kifie tu njiani, nataka nifike nacho pale Mungu atanisaidia. Kwa hiyo naomba wajaribu kunisikiliza, na nimefurahi kuwepo hapa redioni ili niweze kuomba msaada vizuri, watu wanisikilize, wanisaidie, yani vile watafeel kunisaidia, ndio hivyo venye ninaomba kwao.
ndio vile watafeel kunisaidia nini au vipi? Sawa, nimefurahi kuwepo na wewe pia.
Yeah.
Neno lako la mwisho kwa bosi wako Mponjoli Mwakabana.
Mponjoli Mwakabane, na labda nimwambie tu asante kwa vile amenitazama na aliniambia atanisaidia na yeye pia, kwa sababu amependa ninavyoimba na amenipongeza kwa uimbaji wangu. Kwa nafurahi, najua Mponjoli ni mmoja wa watu ambao ni wazuri na wanaosukuma vipaji vya vijana wengi. Si nimeona pale Mpo African. Kwa hiyo naelewa na mi Mponjoli ananisikiliza na atanisaidia na ataendelea kunishika mkono kama bosi wangu, na mheshimu na mpenda pia kwa sababu ameniajiri kikazi, napata pale riziki fresh, yani hivyo nafurahi.
Haina noma. Bana, ndivyo ambavyo tumemalizana na sister nini kama kawa.
Yeah.
Muda sio mrefu sana mtoto wa mzee Adam Zari Bebe anakuja kwenye mapito, na leo yuko na Najma Collection. Wanapiga mastori mengi sana. Usikose kusikiza kipindi ambacho kitakuwa ni noma na nusu kama kawa. Mimi naitwa Gabi, Mtanzania, African Voice, sauti dume ya mwanaume kwenye DSM Flavor. Maganda miwa, juice ya parachichi, baba kizazi, zombie vampire, Gatuso, firigisi ndani michanga nje nyama. Nakwambiaje, nilikuwa na Amos asoma kwenye kamera na mpango mzima. Hii hapa ni DSM Flavor. Asante kwa kuendelea kutusikiliza kama kawa kama dawa.
Habari zilizotufikia hivi punde.
GNM Cargo, kampuni ya usafirishaji wa mizigo kutoka China kuja Afrika Mashariki, inatimiza miaka 10 ya uaminifu kuhudumia wana Afrika Mashariki. Mwandishi wetu Minho ana taarifa zaidi.
Kama unavyoona, tuma pesa zako kwa wakala wako China. Kazi nyingine tuachie sisi GNM Cargo, tukupakilie mzigo, tukusafirishie kwa niaba yako, tukague kwa niaba yako kwa bei nafuu.
Kwa mawasiliano zaidi tupigie kupitia 0677 066 551. GNM Cargo, we voyage your dreams.